Endelea.
وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله.
Naam. Allah subhanahu wa ta'ala amesema wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha bai'i na ameharamisha riba. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala ametupa fursa Waislamu tufanye bai'i, tuuziane sawa sawa, tufanyiane miamala, lakini ameharamisha riba. Riba Allah subhanahu wa ta'ala ameiharamisha kwa ajili ya maslahi yetu, wala tusihisi Waislamu kana kwamba tumeonewa katika jambo kama hili. Mwanzo Waislamu miamala ilikuwa haina kabisa riba, lakini wengine wakafikiria wakaona njia ya kujikwamua katika maisha tuweke riba katika miamala yetu, ili mradi watu wakwamuke kinini kimaisha. Lakini walipoweka riba katika miamala yao, shida ndio zinazidi. Kila mtu leo hii analalamika nini? Shida. Lengo ni nini? Sasa lengo ilikuwa ni kukwamka katika nini? Maisha, lakini wamezidisha nini? Ugumu wa nini? Wa maisha. Sasa kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kila muamala ambao kwamba utakokuwa na riba, baraka kukosekana katika muamala ule. Kwa hiyo kitu kama kile cha kukosekana baraka katika nini? Katika ule muamala, ikawa ni sababu watu wanazidi kudidimia kimaisha kila siku, namna itakavyoenda ama namna ile riba ama miamala ya riba itakavyozidi kupanda juu, hasa hasa katika zama zetu hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallama alizitabiri zama ambazo kwamba tulizokuwa nazo katika hadithi ya al-Imamu al-Bukhari